Kila mwaka mwezi Disemba, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania SAUT kinafanya mahafali kwa wanafunzi wanapohitimu masomo yao. Mwaka wa masomo 2023-2024, mahafali hayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 21 mwezi Disemba mwaka 2024, ikiwa ni mahafali ya 27 chuoni hapo. Mlezi msaidizi wa wanafunzi Liberatus Ndegeulaya ametoa wito kwa wanafunzi kuendeleza hali ya nidhamu na kufuata taratibu za maadili chuoni hapo, hasa wakati huu wanapoelekea katika mahafali.
Hali ya nidhamu kwa ujumla wake ni nzuri kwa sababu wanafunzi wengi wamefanikiwa kumaliza masomo yao na hivi mambo yalikuwa vizuri. Unapokuwa na kundi kubwa hivi la wanafunzi, kuna wale ambao wako vizuri zaidi, kuna wale wanaofuatia kadri wanavyokuwa wanabadilika, sababu unapofundisha wanafunzi si wote watakuwa katika hali moja. Kwa hivi tuna wanafunzi ambao pia hawakuwa na nidhamu nzuri.
Aidha, Liberatus amesema japokuwa nidhamu ilikuwa nzuri ndani ya mwaka wa masomo 2023-2024, kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawatahitimu kutokana na kukosa nidhamu kipindi cha masomo yao walipokuwa chuoni.
Si wote wana graduate kama wanasema kwamba nidhamu ni neno pana sana, kwamba wapo wale ambao hawakuwa na nidhamu kwenye uchumi, kwa maana kwamba fedha, kama walipata fedha kuzitumia vizuri, na lakini wapo wale ambao wanakuwa na hawana nidhamu nzuri kwenye taaluma, labda pengine kuna wengine ambao hawakufanya mitihani kwa sababu ya uzembe tu. Hiyo yote ni nidhamu kwa ujumla wake. Kwa hivyo kama mtu hakuwa na nidhamu katika mazingira haya, kwa vyovyote vile hawezi kuhitimu masomo yake.
Katika hatua nyingine, Liberatus amesema mwaka wa masomo 2024-2025 timu ya malezi imejipanga kuhakikisha wanafunzi wote watafuata maadili chuoni hapo ili wote waweze kuhitimu bila usumbufu unaopelekea kusitisha masomo yao.
Kama walezi wa wanafunzi, ni utamaduni wetu na ni kawaida yetu kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanakuwa na nidhamu njema na wanakuwa na maadili mema ya jamii. Kwa hivi tumejipanga kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaoendelea na masomo basi wanakuwa na nidhamu ambayo itawafanya waweze kuhitimu masomo yao vizuri bila kuwa na changamoto zozote.
Sambamba na hayo, katika kuelekea siku ya mahafali yanayotarajiwa kufanyika chuoni hapo, Liberatus amewataka wanafunzi kusherehekea sherehe za mahafali kwa utaratibu bila kufanya kinyume na taratibu zilizowekwa chuoni hapo.
Ninachoweza kuwaasa wahitimu, kwanza nawapongeza kwa kufikia hiyo hatua ya kuhitimu masomo. Hebu wawe na nidhamu, kwa maana kwamba wawe na kiasi katika kusherehekea mahafali yao, wawe na nidhamu. Watu watataka wavae vizuri, watataka wacheze vizuri, watataka wazungumze, lakini tunapozungumza maadili ni mambo yote yanayomhusu huyu mtu. Binadamu anakuwa na maadili yake, sababu sitegemee kuona mtu anatembea nusu uchi wakati wa mahafali. Nataka tukuone kama msomi, basi umevaa vizuri na kila mmoja sema umependeza. Kupendeza sio kwamba una lazima uharibu maadili. Maadili yako yanabaki pale pale. Unavaa vizuri, cheza vizuri, shangilia, furahi, kwa sababu uko kwenye furaha.
Pamoja na hayo, Liberatus amewaasa wanafunzi wanaohitimu kulinda tunu ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT wanapokuwa katika majukumu yao kazini.
Ninachoweza kuwashauri wahitimu ni kwamba hata tunapokwenda nje ya chuo, hebu tuendelee kujenga jina zuri la chuo chetu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, ambacho kwa kweli kimewajenga mpaka kuwafikisha kuwa na sifa ya kuwa ni wahitimu wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino. Kwa hivyo waendelee kuilinda hiyo hadhi, na hata watakapokuwa kazini wanafunzi basi wajitahidi kukilinda chuo chetu kizuri sana cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania.
Nikiripoti SAUTDIGITAL, Anusiata Karoli.